Kwenye chaneli yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, leo utazungumzia zaidi kwenye mada yetu inayohusu sababu za wategemewa kufariki mapema, au unaweza kusema kwa kifupi, ndugu watakuua. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha mara nyingi wategemewa kufariki mapema katika familia, moja ni msongo wa mawazo au stress. Mara nyingi huwa jambo la kutoa vitu katika familia huwa ni la msingi, na unapokuwa umefanikiwa kupata chochote ni afadhali uweze kujitahidi na kuwasaidia ndugu zako. Lakini inapokuwa mara nyingi unakuwa kipato ni kidogo, jaribu kuangalia namna ya kuwasaidia au kuweza kuepukana na matatizo ambayo mengine unaweza kuepuka katika maisha ya kila wakati. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha mtu kufariki mapema anapokuwa amelemewa na matatizo yanayotokana na wategemezi wake au ndugu zake, jambo la kwanza linalosababisha huwa ni msongo wa mawazo, stress. Kutokana na maumivu ya fikra za binadamu, mara nyingi binadamu huwa anapokuwa anapokea matatizo moja kwa moja anaingia kwenye ubongo, yanamuumiza sehemu ya ubongo, anafikiria sana. Tunajua kwamba ubongo mara nyingi unahitaji mawazo ili uweze kama chakula chake, lakini inapokuja katika namna ya kitu kinachoumiza, basi mtu huyu anatengeneza usugu wa maumivu katika moyo wake na katika akili yake. Basi kama hatapata tiba ya haraka, anaweza kujikuta katika msongo wa mawazo, shinikizo la damu pamoja na matatizo ya moyo. Kwa hiyo ndugu anapokuwa anakuletea matatizo, mimi na tatizo la school fees, mimi nahitaji mtaji, mimi nahitaji fedha ya matumizi na kadhalika. Vitu vyote hivyo vinakuja kwa ajili yako na unajikuta wewe peke yako, uwezo wako huwezi ukahimili mikiki ya kuweza kutatua matatizo hayo, basi mwisho wa siku yanaweza kukuletea matatizo katika maisha ya kila wakati. Kwa hiyo tafute namna nzuri ya kuweza kuwajibu na kuweza kuwasaidia ili tuepukane na matatizo yasiyo ya lazima. Jambo la pili, ndugu mtazamaji, ni pamoja na utegemezi wa kupita kiasi, much dependable, kwamba kila mmoja mara nyingi katika familia, kama wewe ndio umefanikiwa, wewe labda mfanyakazi kibiashara au umepata kazi, mara nyingi kila mtu anaamini kwamba wewe una pesa, na hivyo basi kila mmoja anakuja na matatizo yake, anafika anarundika na tu hapo kwamba sasa wewe ndio chanzo cha kuweza kutatua matatizo hayo, wewe ndio solution, wewe ndio suluhu la matatizo hayo. Kwa hiyo inapokuwa mengi kupita kiasi, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umeshindwa kuhimili kutatua matatizo hayo, na mwisho atakuletea madhara katika maisha yako ya kila wakati. Kwa kama huna kipato cha kuweza kutosheleza mahitaji ya watu hao, basi unaweza ukajikuta umepata stress, umepata msongo wa mawazo vile vile, na mwisho wa siku ukapata matatizo ya moyo pamoja na akili, na wakati mwingine kupoteza maisha. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia namna ya kuweza kusolve tatizo hili ili tuweze kuepukana na matatizo yanayoweza kutokana na utegemezi wa kupita kiasi. Jambo la tatu ni kufanikiwa peke yako katika familia. Kama wewe ndio umefanikiwa, only succeeded in the family, kama umefanikiwa peke yako ndani ya familia, mara nyingi lazima matatizo yatakuja na challenge itakuja na mambo kadhaa yatakuja katika familia yako. Kila mmoja atatamani kuleta mahitaji yake kwako. Angalia namna utakavyo address, utakavyopokea mahitaji ya watu au ndugu zako au mahitaji ya ndugu zako. Usipaniki, usiwe na hasira, tafuta namna ya kuweza kupangilia ni kipi kianze, lipi uanze kutekeleza, na kama huna uwezo basi jaribu kuwaambia kwamba ndugu zangu, mimi niko peke yangu na nyinyi mko wengi mnahitaji. Jaribu kuwaweka wazi, uwape muda namna ya kuweza kuwasaidia. Usipofanya hivyo basi yatakuwa inakuja kwako na irundika ndani ya moyo wako, mwisho wa siku itakuletea madhara katika maisha ya kila wakati, na unaweza kujikuta ndugu wamekuwa chanzo cha kukuua wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mwazi, lakini pia uweke mipaka ni kwa wakati gani utakapotimiza mahitaji yao. Usiwape muda wa karibu ambapo ukishindwa itaibuka lawama na mwisho wa siku utajifeel kuwa na hatia katika maisha yako, katika mwili wako, katika moyo wako. Lakini jambo la nne ni kukosa uvumilivu wa kutatua mahitaji ya ndugu yako au ndugu zako. Mara nyingi inawezekana namna unavyopokea mahitaji ya ndugu zako unawapokea katika namna ya kawaida, lakini mwisho wa siku unatengeneza mazingira ya hasira na kadhalika. Hamna mtu ambaye hategemewi humu duniani. Jitahidi kuyapokea yote kwa wakati mmoja, lakini angalia uzito wa kila tatizo na namna ya kuweza kulitatua. Usiyachukue yote kuyatatua kwa wakati mmoja au kwa muda mfupi. Jipe muda na angalia uzito wa kila tatizo, labda inahusu magonjwa, inahusu mauti au inahusu msaada wa haraka sana, na kama una uwezo nalo basi unaweza ukalishughulikie. Lakini pia kama unahisi hauna uwezo wa kulitatua, jifikirie kabla hujapata hiyo kazi, hujapata hiyo biashara, matatizo yalikuwa yanaisha kwa namna gani? Kama unajifikiria vizuri kwamba inawezekana Hamna mtu anaweza kutatua tatizo peke yake. Basi jamii ile ile iliyokuwa inafanya hivyo, basi warudishie, waambie basi mimi nipe muda labda wa miezi 3, 6, taweza kuwasaidia. Inawezekana tatizo halihitaji muda wa haraka sana. Usijipe hasira ukapaniki kupita kiasi, mwisho wa siku utaumiza moyo wako, utaumiza akili yako, unaweza ukajikuta umechanganyikiwa au umepata maumivu ya moyo na mwisho wa siku pressure na ikakupelekea mauti. Kwa hiyo kuwa makini ndugu, wasije wakakuua. La jambo la tano ni kuwa na kituo cha matatizo. Mara nyingi mtu anapopata kazi au anapopata biashara katika familia amefanikiwa peke yake, mara nyingi anakuwa kituo cha matatizo. Kila mtu analeta anadampo matatizo yake, anaandika orodha ya matatizo, anaamini kwamba suluhu la matatizo yake basi ni mtu fulani. Kitu ambacho ndugu bila kujua basi wanakutengenezea matatizo ya moyo, wanakutengenezea matatizo ya fikra ambazo utaumiza fikra yako, moyo wako na akili yako. Wakati mwingine unaweza kujikuta unachanganyikiwa, unaanza kuongea hovyo barabarani, unakaa ni mtu wa hasira, na mwisho wa siku maisha yako yanajikuta yamekuwa mafupi kutokana na ndugu zako. Kwa hiyo ndugu, tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta tumesababishana matatizo na tukawaangamiza ndugu zetu. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kupeleka matatizo yetu, na tunapoambiwa kwamba subiri, basi jitahidi kusubiri. Lakini jambo la mwisho, msaada ni muhimu sana katika maisha. Angalia usiwe chanzo cha matatizo na kumsababishia madhara ndugu yako. Uangalie usije ukamuua ndugu yako.